Waziri wa Madini Doto Biteko ameitaka bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO kuhakikisha kuwa sekta ya madini kupitia shirika hilo inaongeza mchango wake kwa pato la taifa kwa kulipa mrahaba na kodi mbalimbali za serikali na kuongeza wigo wa ajira za Watanzania kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi katika kuendesha shirika hilo. Amesema hayo wakati wa ufunguzi wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo uliofanyika katika ukumbi wa ofisi za STAMICO zilizopo maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam. Biteko amesema anautambua wazi umuhimu wa bodi hiyo katika kufanya maamuzi kupitia sheria na sera zinazohusiana na uendeshaji wa shirika hilo, na ndio maana uundwaji wa bodi hiyo ulipewa kipaumbele mara tu baada ya yeye kuteuliwa kushika wadhifa huo na waziri wa madini. Nikimnukuu, alisema kuwa haiwezekani shirika kutoka kuundwa kwake mwaka 1972 halijawahi kutoa gawio. Haiwezekani, lipo kwa ajili ya nini? Alihoji, huku akiendelea kusema, lakini watu wakizunguka wanalipwa posho, lakini mwenye mali hapati kitu, aliongeza Waziri Biteko. Ni hayo tu kutoka hapa Jamvi TV. Niambie maoni yako ni yapi? Jina langu naitwa Mesful Mnuna, nikutakia wakati uliokuwa mwema.